Na hayo, tangu kutangazwa kwa kisa cha kwanza cha ugonjwa wa COVID-19 humu nchini, serikali iliweka mikakati ya kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo yanayohusu usafi wa hali ya juu wa mikono, sehemu za miji, kazini na hata nyumbani. Kama anavyotuarifu Steve Shitera, taswira ya maisha ya familia nyingi humu nchini imebadilika.
Serikali ya Kenya ikifuata mwongozo wa shirika la afya duniani WHO ilitoa maagizo kwa Wakenya kujiweka katika hali ya tahadhari kuepukana na kusambaa kwa virusi vya korona. Mikakati hii ya Wizara ya Afya imegeuza hulka ya Wakenya wengi, si hadharani tu ila hata nyumbani. Joshua Mutinda ni mhudumu wa afya mtaani Donholm jijini Nairobi, na kila anapokuwa kazini anazingatia kila tahadhari kujiepusha na visa vya virusi vya korona. Nyumbani kwake mkewe Maureen Mwoki ameweka sheria na masharti ya kuzingatiwa kila anapofika nyumbani kutoka kazini.
I have to make sure that we are on our toes cause sitaki tulete the same virus kwa nyumba na tuko na mtoto mdogo. So nimeweka sheria kidogo na kila mtu ana understand the reason why nimeongeza hiyo sheria. Akifika na make sure kwa mlango ame sanitize cause na niko na spray, niko za aina mbili, ana na spray, alafu aingia kwa boma akaweka viatu zake, anabeba mpaka kwa balcony. Then from the balcony again I still spray him again, and then anakuja na make sure simu yake pia ame spray, alafu direct kwa bathroom, sababu sitaki hata kidogo tukaribiane, sababu lazima aoge kwanza ndio akuje atangamane na mtoto. Kitambo mzee angefika hug kawaida, mtoto amrukia. Unaona mtoto pia ameafektiwa in a way that sababu alikuwa ako used kuona akifika babake amuhug, hata ananiuliza kwani baba hataki kutuhug. So tumemwelezea juu ya corona, she understands it's a virus, though hajajua kabisa virus ni nini.
Ni ngumu, lakini cha muhimu ni kwamba uchukue tahadhari ukishaingia kwa boma.
Kwa wakati huu wageni hakuna mmoja nakubali kwa nyumba yangu. They know I'm very strict and I've called all my friends, hakuna mtu kuja kuingia kwa boma. For now, no meetings.
Hii ni familia moja tu ambayo imejiwekea masharti kama njia ya kujikinga na virusi vya korona, na serikali inawarai Wakenya wote kujiweka katika hali kama hii iwapo vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 vitafua dafu. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.